Akizungumza na masheha wa mkoa wa Kaskazini Unguja, afisa huduma kwa wateja Ahlam Saleh na afisa uhusiano Huzaimat Bakari katika mkutano wa kuitambulisha mamlaka hiyo kwa masheha hao uliofanyika katika ukumbi wa Wakorea Kibokwa, wameelezea ZURA na namna inavyofanya kazi zake tokea ilipoanzishwa.
Tuna mkataba wetu wa huduma kwa wateja ambao ni customer charter. Huu mkataba wetu unatusaidia sisi kuweza kutatua matatizo ya wateja wetu. Sawa? Na mkataba umeanzishwa kisheria kama nilivyosema mwanzo, kifungu namba 48.
Nao masheha kutoka Tumbatu Uvivini, Hassan Mwadini na Acheni Machano wapita na zako, wameeleza kuwa watakuwa mabalozi wazuri wa kuiwakilisha ZURA katika shehia zao.
Shukuru sana kwa sababu naweza nikasema kwa mara ya kwanza ZURA imekuja kunifunua macho hasa kuhusiana na mazingira mazima kama mimi mwanajamii wa kawaida, hata kama na mamlaka ya kusimamia jamii kama kiongozi wa sheria, kuhusiana na mambo ambayo udhaifu wake unaikosesha serikali mapato.
Nimefaidika katika utambulisho wa ZURA, nimefaidika kwanza kutuelimisha katika taratibu katika mashehia yetu, taratibu kama za maji, umeme na nishati nyingine zilizokuwa katika shehia.
Kaimu mkurugenzi huduma kwa wateja kutoka ZURA Hadia Abdurrahman amezungumzia lengo la kufanyika kwa mkutano huo.
Ni kwamba masheha watatusaidia pia kupata taarifa. Kuna mambo tutakuwa tunayataka katika shehia zao, masheha ndo ambao ndo wawakilishi wananchi. Kwa hiyo wao watakuwa wanajua mengi zaidi kuhusiana na sehemu husika ambazo tutakuwa tunataka taarifa.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.